Kwa above 18 we call it, tunaiita rape. So rape ya kwanza inakuwaga hukupeana consent, hukupeana idhini, umeona? Na ulilazimishwa kufanya ngono ambao ile ngono ili involve penetration. Then there's kwa above 18 with rape there's a matter of consent. Consent means umepeana idhini ufanyiwe.
Idhini.
Kama hujapeana, hiyo ni rape, automatically rape.
That's rape.
So itaweza ingia kwa mwanamke na inaweza ikaingia kwa mwanamume.
Okay.
Mwanamume kama hajakupea idhini ya wewe kuwa na yeye, ukaenda naye ngono na ukamlazimisha mpaka ukafanya na yeye, hiyo kwake umembaka.
Okay.
Na ukienda kwa mwanamke ukamforce, ukamwingilia bila yeye ruhusa yake kupeana ruhusa, hiyo umembaka. Then tunaenda nyingine kwa inaitwa defilement. Sasa defilement ya watoto, kubakwa kwa watoto. Tunasikia watu wanasema mtoto amebakwa, mtoto amebakwa.
Ambayo inakuwa below, kwa hivyo 18 years.
Yes, below 18 years. Na sasa kwa below 18 years kwa defilement we don't put the matter of consent. Kwa sababu mtoto sheria, yes, mtoto wa Kenya ni below 18 years.
Yeah, obviously.
Mtoto wa 18 years, mtu ambaye ako 18 years and above, huyo ni mtoto bado. Na mtoto hakuna mahali anasema mimi nilikuja nikakuridhika, nikakubali kufanyiwa, ama wewe huyu alinitongoza.
Nimeridhika.
So ni wewe mwenyewe mwanamume ambaye una akili bado fahamu za mtu mzima, unafaa ukatae.
Akili yako.
Unaona, ukikubali, ukishikwa na yeye, yule mwana mtoto ana hatia, ni wewe ndio una hatia.
Hatia.
Kwa nini umelala na mtoto mdogo? So defilement ni kumwingilia mtoto mdogo kwa nia nyingine au another ya ngono.
Okay.
Na hiyo ni mwanzo, ina sheria, ina hatua zaidi kwa koti kata kuliko hii ya rape.
Okay.
Unaweza fungwa life imprisonment.
Okay.
Yeah.